Sisi kama baraza kulichukulia kwa ukubwa wake, kwa sababu hali ya mji sio nzuri, na wakati mwingine tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko kwa sababu hatujadhibiti hapa kwenye uchafu. Niombe kwenye bajeti hii, kama tunapendekeza, tupendekeze namna nyingine ya kuweza kupata fedha ili mji wetu uwe safi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mji ni mchafu. Ukizunguka huko mitoni watu wanatupa takataka mtoni, hali ni mbaya, na maji hayo wengine wanakunywa, ni matumizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichukulia hili la takataka kwa ukubwa wake, tuangalie namna tunavyoweza kufanya namna nyingine. Kama kuna mpango tumefeli, tuangalie mpango mwingine na tuweke kwenye mpango tunaoendea, ili tuangalie namna ya kutatua tatizo la uchafu wa mji. Asante.
Makusanyo ni madogo, watu hawalipi. Tulikuwa na baraza la wafanyakazi muda uliopita, watumishi wanasema mimi nina miaka 3 sijawahi kuona nagongewa kulipa tozo za taka. Kwa ni wazi watu hawalipi. Sasa kama watu hawalipi, mji unasafishwaje? Kusafisha mji ni gharama, lakini pia kiwango ni kidogo. Kwa hiyo tuimarishe mifumo ya kusimamia kukusanya taka, kuondoa taka na kusafirisha taka. Kuna kata hata magari hayafuati ratiba tuliyojiwekea. Lakini pia tuweze kukusanya mapato kwa wakati. Kwa hiyo hilo ndio la kufanya. Tulikuwa tunafanya wenyewe, mnakumbuka safari tulizopita, vikundi, tukaja Mzabuni, manispaa kusimamia. Baadaye nadhani madiwani wa kata 12 wakaja ofisini, tukabidhi hiyo kazi tufanye vizuri. Tukafanya hivyo, tukapeleka kwenye baraza tukapitisha. Na mimi kwa kweli mfumo huu nauona umetutoa kwenye changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, umetufikisha mahali. Sasa tuuimarishe tuweze kuondoa tatizo na sifa tulionayo kwamba mji sio msafi. Hayo.
Hebu tujaribu na tukushauri sasa, jaribu kupitia upya watendaji kata na watendaji wote wa mitaa. Je, wanatimiza majukumu yao vizuri? Inawezekana kuna nafasi hasa watendaji wa kata hawatimizi majukumu yao vizuri, ili utuletee mapendekezo, kwa sababu ule sio msaafu. Na ni kweli huko mitaani ukija sasa hivi mito ndio imegeuka kuwa madampo, na bahati nzuri au bahati mbaya wanaofanya kazi hii ya uondoshwaji wa taka ni wale ambao wana tatizo la ugonjwa wa akili. Utakutana nao usiku, utakuta wanafanya nini, mwisho tunapata mafuriko ambayo hayakuwa na ulazimu.